Chama cha Wananchi CUF Taifa kimewavua wanachama madiwani watatu katika halmashauri ya jiji la Tanga, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho wilaya ya Tanga Rashid Jumbe, ambaye pia ni diwani wa kata ya Mwanzange, pamoja na madiwani wawili.
Mm. Mm.
Hawa madiwani wawili ni wa viti maalum ambao ni Fatma Hamza na Halima Mbwana.
Naam. Mhm. Naam.
Hatua hiyo imetangazwa na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga Daudi Mayeji, ambaye yeye amesema amepokea barua kutoka kwa viongozi wa chama hicho taifa, ikiwa imesainiwa na naibu katibu mkuu bara Magdalena Sakaya, ikimwarifu madiwani hao watatu sio wanachama wa chama hicho kwa sasa.
Okay.
Mariam Shedafa yuko kule,
Naam.
anatueleza zaidi.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Tanga Daudi Mayeji amebainisha kuwa viongozi hao baada ya kuvuliwa wanachama wamepoteza sifa ya kuwa madiwani.
Kwa kawaida diwani anakuwa diwani anapokuwa amedhaminiwa na chama. Diwani anaposizi, yani chama kinapomuondolea mheshimiwa diwani wanachama, manake na anaachia udiwani. Kwa hiyo nimeona niwaite niwataarifu kwamba tunazo nafasi wazi za madiwani.
Nimefika hapa katika ofisi za chama cha wananchi CUF wilaya ya Tanga zilizopo katika barabara ya 20 na kuzungumza na baadhi ya viongozi ambao wamefukuzwa wanachama, akiwemo mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF wilaya hii Rashid Jumbe, ambaye amesema kwamba hajapokea barua yoyote ya kufukuzwa wanachama, kwa hiyo yeye ni mwanachama halisi wa chama cha wananchi CUF.
Lipumba si mwanachama wetu, si mwenyekiti wetu. Sakaya alikuwa mwanachama wetu, tumemsimamisha, amevuliwa uongozi. Kwa hiyo hao hawawezi kunifukuza mimi.
Kamati yangu mimi ya utendaji ya wilaya haijaniletea taarifa yoyote kwamba kuna swala kama hilo. Kwa hiyo mimi ninachoamini bado ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF, na sina swala hilo la kuvuliwa wanachama. Pia mimi hilo kwangu sijalipokea wala silitambui, ndo nalisikia kwenu.
Naibu Katibu Mkuu wa chama cha wananchi CUF Bara Magdalena Sakaya ameweka bayana sababu za kuwavua wanachama madiwani hao watatu, ikiwa ni pamoja na kupinga agizo la chama la kusimamisha wagombea wawili wa udiwani kwenye nafasi zilizo wazi katika uchaguzi mdogo ambao umetangazwa hivi karibuni.
Tumekaa kwenye kikao chetu siku ya Ijumaa, tukasema hatukubaliani na hili linalofanyika. Huu ni ukiukaji mkubwa wa katiba yetu. Inawezekana kiongozi kwa nafasi ya CUF anasimamia katiba ya CUF, anakaa kwenye kikao cha kamati tendaji, anatoa miongozo ya kukibeba chama kingine. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo tukachukua maamuzi Ijumaa, nikaandika barua, nikaisaini, tukapeleka kwamba kwa kuwa hao wamekataa kufuata maagizo ya chama, na nimeongea nao kwenye simu wamekataa. Mimi kama kiongozi nimepewa dhamana na chama ya kuwa kaimu katibu mkuu wa chama, na tunamsimamisha uongozi. Kwa hiyo tumesimamisha madiwani wanne wa chama na tukapeleka barua kwa mkurugenzi kwamba kuanzia leo tunavyoongea Ijumaa, hawa hatuwatambui kama ni viongozi wa CUF na jiji la Tanga.
Awali madiwani wa CUF katika halmashauri ya jiji la Tanga walikuwa 20 na madiwani wa CCM walikuwa 17, lakini kwa sasa wa CUF wamebaki 15 baada ya wawili kujiuzuru hivi karibuni na watatu ambao kwa sasa wamefukuzwa wanachama. Kutoka hapa barabara ya 20, ofisi za chama cha wananchi CUF wilaya ya Tanga, Mariam Shedafa, Azam News.